Mheshimiwa Katani Ahmed Katani, atafuatia Mheshimiwa Mohamed Lujuo Moni ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini mpongeze sana Waziri wa Fedha kwa bajeti hii ambayo ameileta, ambayo matumaini yangu kama fedha hizi tutazipitisha, basi Watanzania wanaenda kupata neema ya taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuipongeza Wizara ya Fedha, lakini ipongeze na Wizara ya Kilimo kwa kuleta finance bill ya mabadiliko ya sheria ile ya sukari. Mheshimiwa Mwenyekiti, taifa hili tumekuwa mateka kwa muda mrefu kwenye sekta ya sukari. Kwa zaidi ya miaka 25 50 tumekuwa mateka kwenye sekta ya sukari. Bahati nzuri Mheshimiwa Mwenyekiti, mawaziri waliotangulia hapa kwenye Wizara ya Kilimo, wabunge wenzangu waliokuwepo hapa watakubaliana nami. Tumekuwa na Tizeba hapa. Tatizo la sukari limekuwepo kwenye taifa hili, bei zikiwa zinapanda na kushuka. Tumekuwa na Asunga, tumekuwa na tatizo la sukari zikiwa zinapanda na kushuka. Lakini hata bunge lako hili tukufu mwaka huu tunaosema, tumesimama wabunge hapa tukiwa tunalalamikia bei kubwa ya sukari. Wabunge sisi tutakuwa watu wa ajabu kwa finance bill hii inayokuja ya kufanya marekebisho kwenye swala la sukari, tukaja wabunge tukafarakana wakati tunamtetea mlaji Mtanzania wa mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni juzi tu hapa Ramadhani ikiwa inakaribia, tukiwa bungeni hapo wabunge wamesimama sukari 8,000 kwenye majimbo yao. Wakuu wa mikoa wanasema sukari 7,000 kwenye majimbo yao. Serikali inahangaika kwenda kufungua magodauni ya watu kwa ajili ya swala la sukari. Leo mwenyekiti, itakuwa ni jambo la ajabu na la kusikitisha. Serikali inachukua hatua Watanzania wapate sukari kwa bei nafuu, akasimama mjinga mmoja, mimi simjui, akatetea jambo la bei inayopanda ya sukari na kuongea vitu visivyoeleweka.
Mheshimiwa Mheshimiwa mbunge, kanuni zinatukataza kutumia neno mbunge mjinga.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Naomba uliondoe kwenye Hansard.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilisoma Kiswahili na kwa sababu wewe ni mtaalamu wa Kiswahili mwenyekiti, daktari wewe, kabla sijaliondoa neno ungenipa fasiri sahihi ya mjinga ili niweze kuliondoa vizuri na Watanzania wajue tafsiri ya mjinga.
Mheshimiwa mbunge, naomba uketi. Naomba uketi Mheshimiwa mbunge. Secretariat mtatuandalia kanuni, nitakuruhusu baada ya kanuni kusomwa. Mheshimiwa wabunge, ili kuwa na mwenendo mzuri wa uchangiaji bungeni na kulinda heshima za wachangiaji wengine na Watanzania wengine ambao wanaweza kuwa na maoni tofauti na ya kwetu, nilimwomba Mheshimiwa Katani Ahmed Katani asitishe mchango wake ili niweze kumpa nafasi baadaye kidogo. Mheshimiwa Bunge, Mheshimiwa Katani ametumia neno mjinga akieleza kwamba wale ambao wana maoni tofauti na yale ambayo anaeleza ni wajinga. Mheshimiwa Bunge, nimefuatilia mijadala ya Waheshimiwa Bunge na mijadala ya nje ya Bunge. Wapo wenye maoni yanayotofautiana na anayotoa Mheshimiwa Katani ambao pia ni wabunge na wameyasema na yapo kwenye Hansard za Bunge. Nikiruhusu neno hili, manake nitaruhusu, nitakubaliana kwamba wabunge waliokuwa na maoni tofauti na ya Mheshimiwa mbunge Katani ni wajinga. Waheshimiwa wabunge, alinitaka Nichukue tafsiri ya neno mjinga, na waheshimiwa wabunge, nimechukua tafsiri ya Kamusi Kuu ya Kiswahili imetafsiri neno mjinga kama mtu asiye na uelewa wa jambo fulani, lakini neno mbadala la neno mjinga ni mbumbumbu, baradhuli, na ni neno ambalo kinyume cha maneno mwerevu, kinyume cha maneno mwelewa. Waheshimiwa wabunge, tunaongozwa na kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari mwaka 2023, kanuni ya 71, kanuni ndogo, kanuni ya 71 H, J na J. Kwanza naanza na I, inasema mbunge hatatoa lugha ya matusi au ishara inayoashiria matusi au kumsemea vibaya mbunge au mtu mwingine. Na J, mbunge hatatumia lugha ya kuudhi au inayodhalilisha watu wengine. Mheshimiwa wabunge, kwa tafsiri niliyoisoma kwenye Kamusi Kuu ya Kiswahili, neno mjinga linadhalilisha watu wengine. Naomba nimwalike Mheshimiwa mbunge afute kauli yake ili aendelee na mchango wake. Karibu Mheshimiwa Katani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nafuta kauli ya neno mjinga na naliondoa kabisa kwenye Hansard.
Asante, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokuwa namaanisha kwenye mchango wangu, serikali inapofanya intervention, sukari inapouzwa 6,000, sukari inapouzwa 7,000, sukari ikauzwa shilingi 5,000, serikali ikaingilia kati kurescue situation kwa ajili ya wananchi wa Tanzania wapate sukari kwa bei nafuu. Akapatikana mtu akataka kutetea watu ambao kwenye taifa hili ndio wanafanya hizo cartel ambazo, Mheshimiwa Mwenyekiti, wengine tunao ushahidi, tunaweza na kukupa ushahidi ukiutaka. Leo nataka nikupe mfano mmoja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sukari inauzwa kwenye taifa hili, mkulima wa miwa anayelima miwa Kagera, mkulima wa miwa anayelima miwa Kilombero. Mimi ni Makonde, wa Makonde si kazi yetu, ni wamachinga, tunatembea tembea. Bei ya tani moja ya miwa Kilombero na Kagera ni tofauti, lakini bei ya sukari ni ile ile wanaoifanya. Leo inakuja sheria hapa inataka kufanya mabadiliko. Jiulize Mheshimiwa Mwenyekiti, ukanda huu wakala wa kuuza sukari yuko mmoja, yuko Dodoma hapa. Manyara hakuna wakala wa sukari pale. Mkoa wa Manyara hakuna wakala wa sukari. Pana jambo gani hapa? Haiwezekani kwenye taifa hili watu 7 waweze kudrive wa Tanzania milioni 61. Haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti. Na Mheshimiwa Mwigulu na Waziri wa Kilimo, mimi niwape comfort. Watanzania wana akili, wanaona dhamira ya serikali ya Dr. Samia. Wanaona kinachofanywa na serikali ya Dr. Samia. Isingewezekana kwa miaka yote tumekaa bungeni hapa, kila mwaka sukari inapanda bei, serikali ikae kimya. Ikichukua hatua basi kunakuja na maneno chungu mzima. Lakini niwaombe waandishi wetu wa habari, wakati unaandika habari, mwandishi mzuri wa habari lazima balance story. Yapo magazeti yameandika habari page 4, sijaona balance ya story ya upande wa serikali wanasema nini, lakini wameweka taarifa kwenye magazeti. Sasa kama bunge, mwenyekiti, una namna ya kutuongoza. Kipindi kilichopita wapo watu waliandika taarifa ambazo hazikuwa na ukweli, na bunge lilichukua hatua kuwaita, kuwahoji, kujua ukweli wa kile kitu. Na kwenye hili linaloendelea, magazeti kuandika habari ambazo hawajafanya due diligence ya upande wa pili, na wenyewe ikiwezekana waitwe, wahojiwe, tupate ukweli wa jambo hili. Hatutaweza kukubali kuendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu 7, yani ni sawa na ng'ombe, umechukua ng'ombe wako alafu mkia sasa ndio unaongoza ng'ombe.
Yaani watu saba wenye viwanda saba wanataka sasa wao ni mkia waendeshe watu milioni 61 wa Tanzania. Jambo hili haliwezekani. Na waheshimiwa wabunge wenzangu, bunge hili tulilokuwa nalo ambalo hatujamaliza, tumelalamika wote hapa bei ya sukari. Inapokuja finance bill leo, twendeni tukaiunge mkono serikali, tufanye mabadiliko kwenye sekta ya sukari. Twende tukafanye mabadiliko, tutakuwa na stability kwenye bei zetu za sukari hapa. Otherwise kila mwaka tutakuwa tunakaa, ikikaribia Ramadhani sukari 7,000, ikikaribia sijui muda gani sukari 8,000. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeenda deep sana kwenye mambo haya yanayoendelea ya sukari. Hao waliopewa vibali hawajaagiza sukari, vibali vyenyewe wameuza. Vibali vyenyewe hao waliopewa vibali wameviuza sukari. Kwa wana migogoro wenyewe, migogoro mingine inakuja ndani. Mimi niwaombe wabunge wenzangu, kama njaa zetu zitatoka tumboni zikahamia kichwani, ili bunge litakuwa la ajabu. Kama njaa zetu zitatoka tumboni kuhamia kichwani, ili bunge litakuwa la ajabu sana. Tutashindwa kufikiri kwa kichwa.
Taarifa, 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 Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa.
Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, taarifa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Lugha ya staha ni kitu ambacho ni muhimu sana, na hasa kwa sio tu waheshimiwa wabunge, lakini kwa mtu mwingine yoyote. Kusema njaa zitatoka kichwani zinaenda tumboni au tumboni kwenda kichwani, Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki kitu hakijakaa sawa sawa kabisa. Mimi naomba Mheshimiwa mchangiaji atumie lugha nyingine kuliko hii anayotumia kwa waheshimiwa wabunge. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, nimefuatilia hoja ya Mheshimiwa Katani, ametumia lugha ya sanaa. Nadhani kwa mamlaka nilionayo nimruhusu aendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kukupongeza na unanipa matumaini makubwa kwamba PhD yako haikuwa ya kuungaunga, Kiswahili sanifu kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokuwa namaanisha kwenye bunge hili, tuwe tunayatafakari yale tunayoyalilia, na pale serikali inapochukua hatua kwa ajili ya kumlinda Mtanzania wa kawaida alo Tandahimba, Mtanzania wa kawaida alo Madaba, Mtanzania wa kawaida alo Kiteto, Mtanzania wa kawaida alo Longido, wabunge tunapaswa kusimama pamoja kuitetea serikali yetu. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, yapo mambo ya msingi yanafanywa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye mabadiliko haya ya sheria ya sukari Finance Bill inayokuja, miongoni mwa dhamira yake ni kwenda kumlinda mlaji wa sukari wa taifa hili. Na serikali imekuwa wazi inawatetea sana hawa waendeshaji wenye viwanda vya sukari. Wanapewa maeneo, wanapewa na incentive huko, lakini hawasemi. Ni miongoni mwa mabadiliko ambayo serikali inaendelea kuwatetea watu wenye viwanda. Nachelewa kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, nachelea kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, uweke watu wako vizuri. Haya yanayoendelea, mimi najua wapo watu wenye fedha wanazunguka huko nje, wanakutana na baadhi ya wabunge kutaka kukwamisha dhamira njema ya serikali. Ukienda kwenye hoteli ya Esperanza pale, nimekuta watu wanajadili kufanya sabotage ya jambo hili. Ni wabunge wenzetu. Sasa tunapotetea Watanzania, ndipo pale
Taarifa, mwenyekiti.
Mheshimiwa Joseph Kasheku Musukuma, taarifa.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, namuunga mkono mchangiaji anko wangu Katani. Anachangia vizuri sana. Lakini mwenyekiti, bunge hili liko live na swala hili la sukari limegusa Watanzania wengi sana. Na watu wanafuatilia bunge kuhusu mjadala, kwa kuwa Mheshimiwa Katani mjomba wangu amewaona hotelini wabunge wenzetu wanajadili kufanya sabotage hili swala. Tungemuomba mheshimiwa atusaidie kututajia kwa sababu hawa ni kama wahini mheshimiwa.
Mheshimiwa Katani, unapokea taarifa ya Mheshimiwa Kasheku Msukuma?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeipokea na nachangia kwa tahadhari kwa sababu jambo hili ndio maana unaona nazungumza mambo yale ya kitaifa. Tunasubiri mamlaka nyingine zitakapomaliza, tutakapotakiwa kutajana tutajana wakati ukifika. Kwa hiyo mjombangu siwe na shaka, tutatateana tu hapa ndani bwana.
Mheshimiwa Katani, muda wako umeisha, lakini
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
ninakupa dakika 2. Kama huna uhakika, una wajibu wa kulinda heshima ya wabunge. Naomba uondoe maelezo yanayosema kwamba wabunge wameshiriki kwenye huo mchakato. Tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naondoa lakini nitakutafuta kwa wakati wako kupa taarifa.
Asante. Nadhani maelezo yale yameondolewa kwenye Hansard ya Bunge, kwa sababu waheshimiwa wabunge, tusilete bungeni shutuma ambazo hatuwezi kuzithibitisha, shutuma ambazo zinashusha hadhi ya bunge na shutuma ambazo zinashusha heshima ya wabunge.